Of course, jana Ibrahim Bacca amefanya tukio la hovyo sana.
Ni tukio la hovyo.
Ni tukio la hovyo sana. Yaani kwa level ya Ibrahim Bacca hakupaswa kufanya tukio kama lile. Beki yoyote ambaye ana quality ile alionayo Bacca na experience alionayo Bacca hawezi kufanya tukio kama lile. Ni tukio la ajabu sana. Amefanya tukio ambalo sio la kiwana michezo. Amefanya tukio ambalo sio la kiubinadamu. Yaani ukiondoa tu kwenye ule uwana michezo kwamba sio tukio la kiuana michezo, lakini sio tukio la kibinadamu pia. Yaani ukiwa binadamu lazima umuonee huruma binadamu mwenzio.
Sawa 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 sawa.
Kwa kile ambacho amekifanya Bacca, yani hakufanya tukio la kiubinadamu.
Sawa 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 sawa.
Yani binadamu hapaswi kufanya vile.
Amefanya unyama.
Ule ni unyama ule, I say. Hili ni mbaya sana. Unajua hakuna sehemu mbaya kumpiga mtu kama maeneo haya tena kwa kumshtukiza. Au maeneo yote ya kichwa tena kwa kumshtukiza.
Naam, naam. Naam.
Ni kitu kibaya sana. Yaani Bacca amefanya tukio ambalo kwangu mimi limenistaajabisha. Kuna matukio ya kawaida, kwa mfano umemblock mtu tu labda hivyo umemkanyaga au umemsukuma au umemkanyaga tu sehemu ambayo sio.
Umemsukuma kiasi fulani kidogo. Lakini ile dhamira kabisa ya akilini.
Yaani wewe mtu anageuka kabisa una pa ile hatari.
Unamkong'ota.
Sasa ile hakuna adhabu nyingine ambayo itatoka ukiacha ile, kwa sababu yale ni mashindano madogo ambayo pia
Na ilistahili adhabu gani kama mwamuzi angeona?
kadi nyekundu direct kwanza.
Kwa kwanza Azam ameonewa.
Of course. Sasa sio Azam ameonewa, sasa ni mwamuzi kawaonea.
Yeah.
Mwamuzi ameshindwa kutafsiri sheria.
Amemuonea yule mchezaji wa Azam FC. Tukio lile pale bwana.
Of course, hiyo hapo, check check check. Hiyo. Umeiona hiyo?
Very worse. Amtandika usoni.
Hiyo ni hatari. Hilo sio tukio la kiwana michezo, sio tukio la kibinadamu. Alipaswa kupewa kadi nyekundu. Ile ni mbaya sana. Cheki cheki alivyogeuka. Alafu ujue hakuguswa ujue. Yaani mchezaji wa Azam hajamgusa kwa namna yoyote.
Noma sana hii. Kwa ile ilikuwa inastahili kadi nyekundu ambayo ingewapa ahueni Azam FC.
Direct. Of course, lakini pia mimi natamani aombe radhi. Yeye natamani Ibrahim Bacca aombe radhi. Yaani lisiwe tu tukio ambalo limetokea na linaisha kama lilivyo. Anatakiwa kuomba radhi. Yaani mwanamichezo hatakiwi kuishi maisha yale. Yale ni maisha ya kihuni, ni maisha ya mtaani. Yaani kwenye zile mechi zetu zile za mtaani zile, mtu akifanya vile huwa tunamtoa kabisa kwenye timu. Yaani huwa hachezi tena mechi. Hachezi kabisa, yani huyo ndo tushamtoa. Akacheze mtaa mwingine huko. Kwa sababu